Ikhwata liman, wakad ijtamaa fi yaumikum hadha idani, na hakika zimekutana kwenye siku yenu hii ya Idi, Idi mbili. Idul Fitri, kuna idi ya nini? Idul Fitri ambayo tunasema ni idi ya mfungo mosi au idi baada ya Ramadhan. Wa yaumul jumaa, na kuna idi ya siku ya Ijumaa. Kuna baadhi ya watu hawajui hata kama Ijumaa ni idi, Sheikh. Mtihani huu. Kwa hiyo zimekutana idi ngapi? Idi mbili. Faman salla liida, yule ambaye kabahatika kuswali idi leo, rukhisa lahu, ameruhusiwa kisheria, fi tarki lhudhuri lisalati ljumaa, kuacha kuhudhuria kuswali swala ya Ijumaa, wa yusalliha dhuhra, na badala yake akaswali ya dhuhuri. Yule ambaye ameswali salati al-Eid kisheria ameruhusika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akitoka hapa asiswali Ijumaa, aende akaswali nini? Adhuhuri. Waman lam yusalli al-Eida, na yule ambaye akubahatika kuswali Idi, wajaba alaihi, analazimika juu yake hudhuru ljumaa, kuhudhuria swala ya Ijumaa kaswali. Wala yajuzu lahu atakhallufu anha, haifai kuiacha hiyo salatu ljumaa ikiwa hakuswali Eid. Wayathamu idha faala dhalik, na atapata dhambi atakapoamua kuiacha Ijumaa wakati hakuswali Eid. Kwa yule ambaye hakuswali Eid, mwambie kabisa nyumbani anatakiwa afanye nini? Aswali Ijumaa. Lakini wewe ambaye kwamba uliyeswali Ijumaa umepewa option, tuelewana vizuri, ukitaka utaswali, ukitaka utaswali ya dhuhuri. Twaelewana? Swalia nyumbani ya dhuhuri yako imeruhusika, kwa sababu Ijumaa itakuwa yaswaliwa wapi? Msikitini. Kaweke nne pale, piga mahanjumati. Adhuhuri imefika, piga adhuhuri yako, uendelee katika biriani ya kuku ya ngamia na kuendelea. Musimeze mate wakati bado. Waman ata minkum fi hadha alyaumi min tariqin, na yule ambaye amekuja kwenye kiwanja cha Idi katika njia fulani faliyarji min tariqin ukhra, basi abadilishe njia ya kuregea, atafute njia nyingine. Intayassara lahu dhalik, ikiwa kuna urahisi wa kufanya hivyo. Umenielewa eh? Wewe walungalunga, si umekuja na hii, watakiwa ukirudi geuza, tembea na barabara urudi, ikiwa wepesi huo upo. Tumeelewana? Kama itakuwa ni mzee mwenyewe kutembea mguu anatafuta pa kukanyaga, itakuwa maafuun, huyo amesamehewa. Lakini wewe kijana ngangari, damu inachemka, wacha kupupia kwenda kula, utakula tu, badilisha njia, nenda na njia nyingine tofauti. Hii ni kwa nini? Iktidaan binabiyina, ni kumfata mtume wetu wa kudwatina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na kielelezo chetu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sio maneno ya Sheikh Isa ya kwamba jamaa tubadilisha njia Sheikh. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa balaa iko kwa Kingston, balaa iko kwa Mareba. Umetoka pale umekuja hapa, watakiwa ufanyeje? Ikhwatal iman, badilisha njia, ndiyo sunna hiyo. Usikimbilie viholoso kule, twaelewana vizuri. Badilisha njia upate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihul a'mali insha Allah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.